Ninawatuma wahitimu wote wa leo, muende mkateseke.
Sasa Filipo, sawa, sisi wanafunzi tunajua kwamba tunaenda mtaani kuteseka, ila ndo useme mbele za watu. Na angalia huyo kijana alivyokuwa amini masikio yake pale alivyokuwa anashangaa shangaa. All in all ni kwamba mheshimiwa anachomaanisha ni kwamba twende mtaani tukateseke kutatua changamoto za mtaani ili kusudi ziwe changabaridi, I guess. Okay, moja kwa moja kutoka Informatics UDOM. Welcome to the Just for Fun Show. This is Weekly Updates. Utakuwa nami Francis. Watanzania wanajiuliza kwa nini ukipanda SGR, yani Standard Gauge Railway, treni ya Mama Samia, kwenye mabehewa ya economy ndo unakutana na wazungu, Waarabu na Wahindi. Oh, hao ni wale maskini. Uchunguzi unasema mwanaume ukiwa unampa demu wako hela mara kwa mara bila yeye kukuomba, basi anazidisha upendo wake kwako. Nyo, wamesema wanaume. Kipindi hichi cha graduation ceremonies, wahitimu wanapewa nafasi kutoa shukrani zao kwa watu au software yoyote, computer program ambayo imewasaidia kwa kiasi kikubwa ili kusudi wafanikishe hili jambo lao. Na wahitimu wao wanapenda kusema kwamba ni juhudi zao binafsi ndio zimewafanya wafanikishe hili jambo. ChatGPT anasema really? Kama tunavyojua, kampuni ya mawasiliano ya Tigo wiki iliyopita ilibadilisha jina rasmi na kuitwa Yas, na Tigo Pesa ikawa inaitwa Mixx by Yas, jina ambalo ni la ajabu, bora hata angeita Yas Pesa ambalo linaona lina sound vizuri. Na mawazo yangu ni kwamba wale wote waliokuwa wanadaiwa na Bustisha zile huduma za mikopo Tigo ni kwamba watasamehewa kwa sababu Yas imeanza upya. Kumbe jibu ni big no, deni liko pale pale, nimeangalia. Kumbe ni Tigo aliyevaa ngozi ya nyash, ah sorry, Yas. I mean more like nyash. Wanasema je, ni sahihi kwa mtoto wa kiume kutumia sabuni ya rungu kwa ajili ya kuoshea mwili wake? Comment below. Tupe jibu lako. Uchunguzi wa university unaonyesha kwamba wanafunzi wa sasa hivi wanaandika perfect English kwenye assignment zao, kitu ambacho kimewashangaza sana malecturer. Wanajiuliza kwa nini wanafunzi wetu wanaandika Viingereza vigumu vyenye maneno magumu, lakini kwenye quiz na UE wanaandika broken English. Da, ChatGPT, thanks to AI. Uchunguzi katika mapenzi unasema ukiwa unamchiti girlfriend wako sana, basi na yeye anazidisha upendo wake kwako. We know. Twende katika teknolojia ya magari. Kuna hili gari linaitwa Cybertruck, gari ambalo inasemekana mwana msanii nguli wa Tanzania Diamond Platnumz anamiliki. Of course hili gari lina shape mbaya, mwonekano wake ni mbaya kwa nje, lakini the best car ever built in this planet. And I wish tunavyoangalia hili gari ni tuangalie watu wa sasa, wadada, tuangalie kwa style hii kwamba tusijaji kwenye muonekano, tuangalie efficiency ndani, nini kinaendelea, kwa sababu ukiliangalia hili gari, tuongee na kweli, lina shape mbaya, limezidiwa hata na Toyota Corona. Lakini tukija kwenye masuala ya efficiency, ni gari moja hivi zuri sana lijawahi kutokea kwenye sayari. Linaitwa Cybertruck, limetengenezwa na Elon Musk, kiasi kwamba imenifanya nijiulize. Unajua kuna wale maengineer wanao design zile model za magari, muonekano wa nje. Sasa nijiuliza, huyu engineer is the worst designer ever. Na mzidi hadi yule designer wa gari ya miaka ya 70 ile wanaita time travel car, inaitwa DeLorean. At least DeLorean ilikuwa nzuri, lakini ile gari bwana lina shape mbaya. Niongee tu ukweli, lina shape mbaya. Na ni funzo, si unajua katika kila kitu unachokiona kwenye jamii na kuwaga funzo. Hili gari linatufundisha ni kwamba tusiwajaji wanawake kutokana na muonekano wao wa nje, tuangalie efficiency ndani. Mwanaume kama mimi, Huwa siangaliagi muonekano wa mwanamke nje mzuri, huwa naangaliaga tabia. Tabia. Okay, kama wiki mbili zilizopita kipindi cha Wasafi Television kinachoitwa Real Talk kinakuwa hosted na wadada wawili fulani hivi, ni pisi fulani hivi za kweli. Walikuwa wanajiuliza swali mule, wanauliza swali kwamba kwa jamii kwamba kwa nini watoto wa kiume wanaogopa sana kudate smart empowered women. Jibu langu ni kwamba kutokana na experience yangu, okay, the smarter the girl, the harder it is to blow smoke up her ass. Or the smarter the woman, the harder it is to pretend singing by using her ass as a microphone in the time she's in doggy style. The reason is. Tunaenda jijini New York katika maonyesho ya sanaa. Kadiri tunavyojua kwenye maonyesho ya sanaa, sanaa ni some piece of garbage ambayo mtu wale wasomi wanaenda wanaviangalia emotional, wanakuwa wako emotional, wanaangalia ni vitu vya kipumbavu ukiwa average mind. Okay, kitu hichi kimetokea New York ni kwamba kuna mtu alienda akanunua ndizi kwa senti za Kimarekani senti 75. Hiyo ndizi akaenda nayo kwenye jumba la maonyesho ya sanaa, akaiduct tape ile ndizi kwenye ukuta. Baada ya kuiduct tape ile ndizi kwenye ukuta, ile ndizi ikawa sanaa. Ilipokuwa sanaa, ile ndizi imekuja kununuliwa kwa US dollar milioni 6 ambazo ukiziconvert kitanzania ni minimum ni bilioni 12. Imagine ndizi imenunuliwa kwa bilioni 12 na aliyenunua ni cryptocurrency entrepreneur, sawa, mshikaji ni Asian origin, sawa, ameinunua ili kusudi aile siku hiyo hiyo ile ndizi. Just imagine. Twende katika entertainment USA. Kama tunavyojua miezi iliyopita, sawa, Kendrick Lamar na Drake wana beef, sawa, wakatoa diss track. Drake alitoa diss track, Kendrick Lamar akatoa diss track. Sasa maajabu yametokea kwenye industry ya hip hop Marekani ni kwamba kadiri tunavyojua kuanzia miaka ya zamani ni kwamba hawa marapa wakiweka kwenye mabifu wao wanapoishia huwa ni kupigana risasi. Sasa Drake kaonyesha kitu fulani hivi very unique hakijawahi kutokea. Ameonyesha softness katika mziki wa rap. Hii ni baada ya kuamua kuchukua legal action kumshtaki Kendrick Lamar na diss track song yake ya Not Like Us. Kitu ni cha ajabu kimenifanya nicheke sana, nikawa na imagine. Unakumbuka miaka ya 97, 96 kuna beef la Tupac na Biggie. Nikajiuliza, what if Biggie, unajua beef la Tupac na Biggie, sawa, angepigia polisi angesema yo police, alafu Tupac is mean. Imagine. Just imagine. Biggie angepigia simu polisi angesema yo police, Tupac is mean. Huko anatoa machozi, ingekuwaje? And that is what we have this week. See you next week katika The Just for Fun Show Weekly Updates. Utakuwa nami Francis.